Zile habari zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo kawaida yetu, siku zote jambo lolote linapotokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, basi mara zote tutakuja kwa kaka yetu Konki Master Dudu Baya. Tutachukua mawili matatu, nini mtazamo wake kuhusiana na kinachoendelea. Na siku ya jana tumeshuhudia namna ambavyo vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka mikoa mbalimbali wakisafiri kuelekea jijini Mbeya ambako ndiko waliazimia kuazimisha kongamano la vijana ambalo tunatambua kwamba inafanyika dunia nzima, na wao kama chama waliamua kufanya huko. Lakini kabla ya siku ya leo tarehe 12 tuliona namna ambavyo jeshi la polisi nchini Tanzania lilitoa katazo kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kongamano lake lisitishwe, na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu akawataarifu vijana wa Chadema kwamba na yeye anaelekea mkoani Mbeya kuungana na vijana hao. Lakini baada ya kufika tulipata tena taarifa zingine ya kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi. Mpaka muda huu ninapozungumza bado hatujapata habari kuhusiana na kuachiwa kwao. Tukaona si vibaya tukamtembelea ndugu yetu Konki Master na yeye azungumze mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Na muda huu pia napata habari nyingine kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe naye anashikiliwa na jeshi la polisi alipotua tu Airport Songwe International Airport huko jijini Mbeya, naye anashikiliwa na jeshi la polisi. Kaka, mambo vipi?
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kama kawaida nilijisahau kidogo, lakini umenikumbusha tena.
Yeah, Mambas 24
We live our life.
live your life chini ya Utatu Mtakatifu.
Sawa, Konki Master, na matumaini yangu kwamba hiki ambacho kinachoendelea nchini ni mmoja wa watu ambao pengine umekisikia kama ambavyo tumesikia na umeona kwenye vyombo vya habari. Ulipoona haya ambayo yanaendelea hivi sasa, nini kinakujia kichwani kwako Konki?
No, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisharuhusu watu waandamane, alisharuhusu wafanye makongamano, alisharuhusu wafanye mikutano ya ndani, kila mtu anajua. Ndio maana walivyorudi Tanzania kina Godbless Lema, kina Tundu Lissu kutoka Ubelgiji huko walipokuwa wamejificha, aliwaalika Ikulu, si ndio? Ni mama wa maridhiano. So siku ya vijana duniani ni leo, si ndio? Na inafanyika Mbeya na imeandaliwa na msanii mwenzangu wa hip hop Sugu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa. So swala linakuja, polisi wapo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Alafu mwenyekiti wa Wavicha ambaye ni Twaha Mwaipaya akatoa zile kauli kwamba tuwe kama wale vijana wa Kenya, yes, Generation Z, ushanaelewa. Unapotoa kauli kama hizo, wewe Twaha Mwaipaya huwezi kuathirika na hicho kitu. Mimi nina experience ya vijana wengi, hata wale wanaoandamana South Africa kule hawaandamani kwa sababu ya kupigania nchi yao, wanaandamana ili wakapole maduka ya watu. Leo Mbeya pale vijana wametolewa Arusha, si wametolewa wapi? Wale ni vibaka kwamba wanafika pale watavamia maduka ya watu wa nini. Anayeathirika ni nani? Ni mama na mtoto. Na mimi siku zote namlinda mama na mtoto. Wewe Mwaipaya, Twaha Mwaipaya, unasubiri kurekodi uposti. So kwa inchi kama hii, kama ni kusherekea siku ya kijana duniani, wangesherekea vizuri tu kabisa kwa upendo, amani na furaha, na wangemaliza kama ambavyo Chadema waliruhusiwa wakaandamana mpaka wakagewa glucose, wakagewa magari ya ambulance na nini na vitu, wakaenda mpaka Bukoba, mpaka Geita, wapi kwenye maandamano, wameshamaliza hayo. So tunapokuja kwamba unasherekea kama chama siku ya kijana Duniani au siku ya mwanamke duniani au siku ya baba duniani, tusherekee kwa upendo, amani na furaha. Tanzania ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha amani, na Tanzania ni ardhi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio maana inatoa amani nchi zote zilizotuzunguka. So wewe unapokuja unatumia kama mimi nitumie kwenye
Pole sana Konki.
kama mimi nitumie TV yangu Mambas 24 TV eti kusema tunakuja kuigomboa nchi. Unaigomboa nchi vipi? Yaani wewe Chadema unaigomboa nchi gani?
Tanzania.
Tanzania unaigomboaje wewe wakati wewe mwenyewe Chadema una hata ofisi? Yaani hata viofisi vyenu, mama ntilie yuko hapa, ka ofisi kenu kako hapa. Nyinyi wenyewe Chadema mna matatizo ya kuzurumiana nyinyi kwa nyinyi ndani. Kila anayetoka Chadema anawasema vibaya, nyinyi ni wezi, nyinyi ni wezi. Unaigomboa Tanzania gani? Kwa hiyo mimi kwa hili jeshi la polisi kuzuia, nawapa big up, kwa sababu huyu Twaha Mwaipaya alisema tuwe kama Generation Z Kenya. Maana yake pale kutakuwepo na uvunjifu wa amani, kuporwa kwa mali za watu, wafanyabiashara, kila kitu kinavurugika. So tusifikie huko. Tunapofanya kama Mama Samia alivyosema, ni ruksa, andamana unavyotaka, fanya mkutano wako ndani. Walikuwa wanapiga kelele, Magufuli alikuwa hataki mikutano ya ndani, hataki mikutano ya nje, hataki makongamano. Mama sikawaruhusu. Sasa kama mmeruhusiwa, leo unakuja unasema eti kwenye chombo chako cha habari kwamba ni lazima tukomboe nchi. Nchi gani wewe unataka kuigomboa? Nchi gani?
Tanzania.
Nchi ndio maana kwenye hivi vitu mtu anaweza akasema eti Mbowe kakamatwa, ati Lissu amekamatwa na nini amekamatwa, Sugu amekamatwa. Ni kwamba fanyeni kongamano lenu kwa upendo, amani na furaha, lakini usije ukasema eti wewe eti watu wanaandamana. Mimi nawajua vijana ni mavibaka tu, yani kwamba kwenye maandamano yeye anatumia hata kuvunja duka la mangi, aibe sukari, aibe nini. I know. Na yale yote yanayotokea hata South Africa, yale maandamano sijui Jacob Zuma, Jacob Zuma, ni wizi tu, wanavunja maduka ya watu.
Mbona maandamano yalifanyika tarehe 24 Januari Dar es Salaam, hatukushuhudia kuvunjwa kwa maduka ya watu?
Tofautisha yale maandamano mpaka wakagewa glucose, wakagewa ambulance na hii issue. Hii issue imekuja ni kwamba watu wametoka Arusha, wamesafirishwa sijui kutoka mikoa gani, mikoa gani, kutoka, lakini Twaha Mwaipaya yeye alichokiposti kwamba ni lazima tuwe Generation Z. Generation Z ni wale vijana waliofanya maandamano Kenya. So walifanya maandamano Kenya na William Ruto rais wa Kenya wameshafika kwenye malizano, wametulia. Alafu wewe eti Generation Z unataka kuileta Mbeya. Haipo hiyo. Sikiliza dogo, mimi mwenyewe ningekuwa mkuu wa nchi na